5 sio hela ndogo, kwa sababu mpaka sasa hivi tumechukua milioni 50, yani bado milioni 30 tutafikia usajili mzima wa Simba, kwa sababu milioni 80 ni kikosi ambacho alichosajili Simba mwaka huu.
Umeona lakini watani wenu
Simba kuna anachokifanya. Hakuna anachokifanya kwa sababu yeye anacheza na timu dhaifu. Kama jana alicheza na timu ile ya Singida, wao walipanga kikosi B kwa mujibu wa msemaji wao.
kuliko nyie mnavyocheza na vitu.
Sisi tunacheza sisi katika ligi ya Tanzania tumeishika. Yaani kama hivi Simba sasa hivi yeye ametangulia kwa sababu ameshacheza mechi mbili na ameshinda kama goli 7 kitu kama hicho. Wakati sisi Yanga Afrika goli 7 tunashinda mechi moja tu. Ina maana tukishinda mechi moja nashuka juu, Simba anashuka chini. Sisi Yanga tunakaa pale juu, tunamaliza ligi, tunachukua tena kombe awamu ya 4.
Performance ya Chama katika mchezo wa Victor mwenye mashindano yake wenyewe mnamuita, amerudi, ameweza kutoa assist karibia 5, anahusika katika magoli yote ambayo Yanga walisababisha na waliweza kushinda pale. Performance ya Chama ndani ya Yanga unaizungumziaje? Ndio kile kitu ambacho wana Yanga mlikuwa mnakitarajia kutoka kwa Chama kwa kila siku mlivyokuwa mnamwimba?
Pale tumeongeza vitu kwa sababu unapokuwa na mtu kama Chama una uhakika wa kushinda, iwe ligi ya ndani iwe ligi ya kimataifa, kwa sababu Chama jinsi alivyofanya juzi, yani ametoa assist zile 4 na amefunga goli, na zile assist wenyewe Simba hawajalala usingizi jana, kwa sababu juzi pale hawajalala usingizi kwa sababu zile assist zingekuwa za kwao ungezidi kushinda katika ligi ya shirikisho. Lakini kwa mfumo wa Chama, Simba wamemkosa Chama, hawatapanda tena juu kufika robo finali. Na maana wakicheza na Al Ahly ya Benghazi, Simba anatolewa kwa sababu hana watu kama Chama.
Hana watu kama Chama.
Hana watu kama Chama.
Wewe unamwambia mabaya mtani wako.
Mimi simuombei mabaya, ni yeye tu, yeye mwenyewe amesajili timu dhaifu, yeye mwenyewe ndo kajiombea mabaya, kwa sababu unaposajili timu mbovu ujue hutapata matokeo mazuri. Sasa Simba, Azam na au Coastal Union au ndo wakaanza kutoka, lakini sisi tutatetea nchi yetu na tutachukua kombe la Afrika na zile milioni 5 za mama tutazidi kuzichukua na atatuongezea tena tukifika robo finali. Sababu akifika robo finali itakuwa tena anaongeza milioni 10. Ina maana tukishinda goli 5 tuna milioni 50. Sasa sisi tunashukuru kwa hilo, timu yetu tupo vizuri. Simba sasa hivi katika ule usajili ambao yeye kaufanya ni usajili ambao wa kushiriki ligi ya Tanzania na kupata nafasi ya 6 au ya 5. Sio usajili ambao wa kuja kuchukua kombe, kwa sababu ule ni usajili wa kawaida. Hata kule shirikisho ule usajili kwanza haufai.
Haufai.
Haufai, ni usajili mbovu.
Unasema usajili mbovu, mtu anamfunga 4 magoli ya kideo.
Kufunga 4 inategemeana na timu ambayo amecheza nayo, kwa sababu hata zile goli za jana sisi tuliona tu nyavu zinatikisika, tujaona ule mfumo kama unaofanya Yanga au Barcelona. Kwa sababu hizi timu mbili duniani, Yanga na Barcelona, wanapanga mashambulizi nyuma hadi wanafika kwenye box yako, alafu zinapigwa pasi nyingi, ukishachoka unapigwa goli. Sasa mfumo ule Simba hatafika mbali, mfumo wa kubutua butua. Wakikutana na timu kama ya Yanga kipigo kitaendelea, kwa sababu unapochukua pointi 6 kwa Yanga tayari ligi unapochukua pointi 6 kwa Simba ligi tayari umeshaimaliza. Unaona bwana, hao wengine akina Azamu watajitahidi, tutachukua pointi 4 kwa Azamu, kwa sababu Azamu timu yake anajiweza, kwa sababu ana wachezaji wazuri. Hata kama ametolewa klabu bingwa barani Afrika, ndo mpira jinsi ulivyo. So sababu tuna timu mzuri ndo endelee kuwa juu, lakini sisi tutakuwa juu, tutachukua kombe la Afrika kwa sababu timu yetu ni mzuri. Na ukizungumzia kombe la ndani, Simba sio kama anaongoza ligi, yule analinda shamba la mzungu na mwenyewe mzungu ameshaingia Tanzania, na tarehe 19 tunaenda kule kwa Kaitaba kucheza na Kagera Sugar. Pale sisi tunashinda goli 7 afu tunafanana na goli za Simba.
Kuonyesha ukubwa wenu.
Sisi tunaonyesha ukubwa jinsi ilivyo, kwa sababu sisi kiwango chetu ni kikubwa na wachezaji wetu wazoefu. Ukiangalia kule mbele kumechafuka, kama vile unamuona Chama, unamuona huyu nani Beleke mpaka sasa hivi bado hajapata namba, unamuona huyu nani Aziz Ki, Mzengeli. Hizo namba ni namba hatari, hata Simba yenyewe akisikia hizo namba naziogopa. Naona hapa leo sisi tutakula goli nyingi. Sasa kwa ligi ya Tanzania imeshaisha, sisi tunaangalia zaidi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ligi ya ndani tunamwachia Mkane, tunamwachia nani huyu hapa Shomari, walimalizie ligi ya ndani, lakini sisi tunajikita sana klabu bingwa kwa sababu timu za ndani tumeshaziona dhaifu, haziwezi mapambano na Yanga.
Sisi sasa hivi tunaangalia zaidi ligi ya mabingwa, tunataka tuchukue bilioni 10 tuzilete hapa na medali za dhahabu.
Unamuonaje Charles Ahoua, mchezaji wao wa Simba? Wanasema kwamba yule ndo nafasi ya Chama imeshapatikana mlisi wake ndani ya Simba. Wewe unasema wanatamani kuwa na Chama, kati jana mchezaji wao ambao walikuwa wanamtegemea amefanya makubwa jana. Si uliangalia mtani jana kwa watani zako?
Unajua mtu akiwa lofa yoyote yani lofa ni mtu ambaye sio na kipato. Yani chochote kinachopikwa yeye kwake ni kizuri. Yapikwe matembele, upikwe nchicha, yeye atasema tu hiki ni kizuri. Sasa wao wanasema Ahoua ni mchezaji mzuri, kule ni kikwama tu, kwa sababu yule Ahoua hata benchi Yanga pale hawezi, hana nafasi ya kukaa benchi Yanga Afrika kwa sababu ni mchezaji wa kawaida. Wale ni wachezaji wa kokota. Mimi nilishasema tangu mwanzo, Simba hakuna timu ambayo yenye uwezo mkubwa, wachezaji wake ni wachezaji wa chini, na ule usajili ni usajili wa milioni 80 tofauti na wanavyosema viongozi wao kwa ule usajili unagharimu bilioni 7. Ni uongo. Bilioni 7 sio kwa timu ile. Ingekuwa timu ya bilioni 7 wangeonyesha uwezo mkubwa, kwa sababu mpira unaocheza Simba leo ni mpira wa kizamani, kama watoto wadogo tu wanacheza barabarani, hauna laza, kwa sababu mpira ni laza. Kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, hata zamani katika huko miaka 93 nilikuwa naipenda Super Eagles ya Nigeria, timu ya taifa, pasi nyingi, nilikuwa naipenda timu ya Uholanzi na pale Brazil walikuwa wanacheza mpira, na huko Afrika ndo kama nilivyokuambia Super Eagles ya Nigeria. Sasa tena mabadiliko yameshakuja, utandawazi sasa hivi. Kuna timu ambazo tishio sasa hivi duniani kama Yanga Afrika na Barcelona. Kama umewahi kuiona Barcelona juzi, wanafunga wanavyotaka kama wanavyofanya Yanga. Sisi Yanga tunafunga tunavyotaka. Hatufunge eti tu tunakimbia kimbia, tuna shida na goli tukapate goli. Sisi tufanye hivyo. Kwanza mpira na starehe na burudani. Sababu unapopiga pasi nyingi, mashabiki juu kwenye jukwaa wanashangilia. Pasi nyingi, mpira wa hakika, udambudambu na kila kitu. Sasa pale Simba hakuna udambudambu, watu tu wanapiga kama watoto wadogo hapo barabarani wanacheza chandimu. Mimi sijaona mpira wote wa maana pale.
Wanakuambia kwamba wakiendelea hivi hivi kuna timu haitokuja uwanjani.
Yale ni maneno tu kila siku yanasemwa, na hayo maneno ndo kazi ya mdomo. Sababu Simba kila mwaka ndo hivyo hivyo. Mwaka huu tutaishia kitu hapa, mwaka huu tutaishia kitu hapa, mwaka huu tutaishia hapa, lakini siku ikifika Yanga ni bingwa na kila kitu na komba matunzo yote, wala waende kokote. Mimi nimepanga mechi 5 tu, utakuja kuniambia pale hamna kitu.
Kwa performance ya timu yako ambao mna kiu sana na malengo ambayo ameyataja Rais Engineer Hersi kwa kikao chake ambacho alichofanya kwenye televisheni moja hapa nchini Tanzania, akisema kwamba malengo yenu kufika nusu fainali na mnaenda katika awamu ya pili ya mashindano haya. Sasa hivi zimekuwa timu babe sana Afrika, hususan katika soka letu hili ambalo la Kiafrika tunawakilishwa na Yanga pamoja na wenzenu watani wa Simba wanatupa karata yao kwa mara ya kwanza ili kuweza kufuzu katika group stage. Unaongeleaje kwa ujumla mabadiliko haya na timu yenu kwa ujumla na wachezaji wale wale ambao watu wanasema kwamba hawa wachezaji sidhani kama wataweza kuifikisha, akipata majeruhi mmoja basi inaweza ikawa changamoto kwako. Unaongelea vipi kwenye mafanikio haya ambayo nyinyi mmejiwekea malengo yenu kwa timu hii ambayo spiriti yake imekuwa kubwa sana kipindi hichi?
Majeruhi yao kwa timu gani? Yanga Afrika au majeruhi upande wa Simba?
Naam, Yanga Afrika wanasema kwamba
Yanga wana vikosi vitatu. Kuna kikosi cha kwanza kinacheza klabu bingwa barani Afrika. Kuna kikosi cha pili kinacheza klabu bingwa barani Afrika. Kuna kikosi cha tatu kinacheza ligi kuu ya Tanzania. Sasa hata ukipata majeruhi, wachezaji wapo wengi. Anatoka huyu anaingia huyu. Ndio usajili ambao umefanywa kwa umakini. Sio eti akitoka mchezaji fulani na timu inayumba. Unaona pale mastaki bao mpaka sasa hivi hajapata namba, unamuona kama mtu Beleke hajapata namba. Unaona bwana, kuna wachezaji wengi wapo nje hawajapata namba kwa sababu kikosi cha Yanga kina upana mkubwa. Ina maana injinia yeye amesajili upana mkubwa kutegemeana na jinsi mashindano ya kimataifa tunavyoenda kuyafanya. Kwa sababu sisi target yetu sio kufika nusu. Sisi target yetu ni kufika finali klabu bingwa barani Afrika, sio nusu. Sisi kwenye nusu tumeshapita, si level yetu sasa hivi ni finali, kwa sababu tukiangalia katika timu zilizokuwepo Afrika, timu nyingi ni dhaifu ambazo zinacheza klabu bingwa barani Afrika. Sisi kuchukua kombe la Afrika mwaka huu kama kifu kwa binadamu lazima tutachukua.